Kama kuna maiti humu tukaichimbie shimo, maanake hatukaagi na maiti. Maiti tunaziwekaga makaburini. Humu ninakaa na walio hai. Kwa kama una uhai itika amina. Naomba uandike kichwa cha namna hii. Hiki ni kichwa ambacho nilikuwa najifunza nikapita na kuchungulia na watumishi wengine namna ambavyo walipata neema ya kulieleza ili kutanua hali ya ndani, lakini nikaona kuna kitu cha msingi kitakujenga. Kama baba ambaye huwa ninatafuta chakula na mzazi ambaye unaweza ukatafutia watoto chakula, kama mama utanielewa kwamba kuna wakati ukiona chakula kizuri unatamani na watoto wale. Bwana asifiwe. Na mzazi mwingine anaweza akaweka kidogo kwenye kanani, hawashibi ila wapate ladha ya kile ulichokula. Kipekee ninamshukuru Mungu, nina mchungaji na rafiki yangu, hebu naomba usimame tena. Tulikuwa naye chuo na namshukuru Mungu nilikutana naye, mtu ambaye anampenda Mungu. Kule chuo tulikuwa tuna utaratibu wa kuamka kuomba. Sasa unajua ukiwa sehemu kambi mnakuwa kama wote watoto. Yaani sisi ni wachungaji, ni baba kwenu, ila tukiwa pamoja wote ni watoto. Pale ndio unaona waombaji na wavivu. Alafu tunaulizana sasa, hao kondoo wanaochungwa na huyu wana hali gani? Lakini kulikuwa na miamba kama miwili, yani usiku ikifyatuka kuomba mmoja wapo alikuwa huyu kamanda. Kuna huyo mmoja alikuwa anaitwa Muya, yeye akianza kila siku anasema ninatungua. Kwa hiyo unamkuta kaning'inia kwenye dirisha juu kule, anatungua kule juu. Tukasema huyu akifyatuka aanguke. Kabidi tumwambie Muya, huo unaombea chini hapa, hawa usiwapandie sana huko. Bwana asifiwe. Kwa miongoni mwa makamanda waliokuwa wanaomba sana, na mimi ninapenda mtu muombaji. Nikimuona mtu ana kitu kujipendekeza kwangu kwake haiwi shida, wakawa mwenzangu. Na akakuta na mimi nina kamfumo, asubuhi ninaamka ninakimbia hadi uwanja wa Taifa. Kwa tukaanza kuwa tunakimbia wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karibu sana mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Nina somo ambalo lina kichwa kinasema, andika maneno haya: namna ya kushinda roho ya kukata tamaa. Namna ya kushinda roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa sio hali tu ambayo unajisikia na unasema ninahisi hali hii, lakini kukata tamaa is a spirit, ni roho kama roho nyingine zinavyoitwa Makata, Subiani, Maimuna, Sharifu. Nitajaribu kukutazamisha kidogo, kwa sababu ninaongea na watu ambao yamkini katika maisha yako kuna kona fulani uliwahi kukata tamaa alafu ukachoka. Na leo ninataka nikusaidie kuona hiyo sio hali kama hali nyingine ya uchovu, lakini ni roho kamili inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kukata tamaa ni roho kamili, na hiyo roho ipo na inahitaji kukuzima au inahitaji kuzima ile taa yako ya ndani au imani yako. Nataka tuangalie maandiko machache katika Isaya hii sura ya 40, na tunaweza tukapitia andiko jingine kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 20. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 28 na wa 30, alafu Mhubiri sura ya 2 mstari wa 20. Na nitaanza na hii Mhubiri kwa sababu naona Biblia yangu nilikuwa nimefungua hapo. Anasema hivi, Mhubiri 2:20. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa Moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Narudia, hebu kila mtu sema kwa hiyo. Tamka kwa sauti, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Kwa mhubiri anajaribu kuzungumza, kuna kitu alianza kukifanya, tunaenda vizuri. Kuna kazi alianza kuifanya hapa duniani chini ya jua, maana yake ni duniani, lakini kuna mahali alifika akawa anatarajia kile alichokifanya kimletee majibu ambayo ni positive, majibu chanya. Matokeo hakuona kile alichokuwa anakitaka. Nilifuatilia mistari mingine, akasema kwa hiyo nikaamua kukata tamaa na kazi yote niliyoifanya. Kwa lugha nyingine, ameenda mwendo mrefu sana, amebakiza hatua chache, alafu akakata tamaa. Na nataka nikuonyeshe kwamba hii ni roho kamili. Isaya anaieleza kwa lugha hii, naomba tuione ile Isaya 40 na ule mstari wa 28. Isaya anafafanua maneno yafuatayo, anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sema wala hawatazimia, wala hawatazimia. Ipo roho ambayo inafanya kazi ya kukuzima ndani. Tunaenda vizuri. Ipo roho ambayo inafanya kazi ya kukuzima. Maana ya kuzima ni kukata tamaa. Lile neno wazimiao, maana yake waliokata tamaa. Hadui hata kuacha tu ufanye mapenzi ya Mungu au uende katika hatua za mafanikio yako kama vile unavyotaka, bali roho ya kukata tamaa itapambana na wewe hata kama ni muombaji. Haleluya! Nini hiki ambacho nataka tukione? Nataka utambue miongoni mwa aina za roho ambazo kuzimu anazitumia sana, especially inapofika kwenye pointi ya kuingia hatua ya mwisho. Kama ulikuwa umekimbia, unatakiwa kwenda raundi 10, unapofika raundi ya 9 ndipo hii roho inaanza kutokea. Haianzi mwanzo wa jambo, huwa inaanza unapoelekea mwisho wa jambo. Na kwa sababu hicho unachokiendea kimewekwa katika ulimwengu usioonekana unaoitwa ulimwengu wa roho, haukioni kwa macho ya nyama, wewe unakiona kinapofunuliwa baadaye. Lakini kila unapoanza jambo, iwe kwa maombi, ujue ni mwendo fulani umeanza. Nimeeleweka? Ujue ni nini? Ni jibu. Ujue ni nini? Ni mwendo fulani umeanza, na ule mwendo ndio utakao kuletea matokeo mazuri. Na adui akiona mwendo wa namna hiyo, yeye hataruhusu ufike mwisho, kwa sababu mwisho wa huo mwendo una utukufu wa Mungu, lakini una ushindi kwenye maisha yako. Na shetani hayupo kumfanya mwanadamu afurahie maisha. Labda nikwambie, shetani hayupo kumpa mwanadamu msaada. Ile kwamba mtu anaona anaenda kwa mganga na hamnaga msaada kule, ila ana vitu ambavyo anavifanya kukuficha uone kama ni mzuri kwako. So hawezi kuwa na msaada mtu ambaye hajakuumba wewe. Hawezi kuwa na msaada mtu ambaye hajakuzaa wewe. Hawezi kuwa na huruma mtu ambaye anajua kabisa wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu Na mfano wa Mungu. Na huyo Mungu ndiye aliyemfukuza mbinguni, akamweka kwenye jehanamu, kuzimu ya milele, akamwandalia hukumu ya milele. Kwa shetani anachopambana ni hiki, alichokikosa yeye anatamani na wewe ukose. Kwa hana fair. Na ndio maana ukimwona mtu anaenda kwa mganga au anaabudu shetani, ujue akili zake, haijalishi ni msomi, zimekaa ovyo, zimefiatuka, ni punguano. So, hebu nisikie, utaendaje kwa lidudu ambalo limekataliwa na yeye aliyekuumba mwenye pumzi yako, alafu unaenda unasema nisaidie mimi? Atakusaidia kwa kipi wakati yeye aliyekuumba alimkataa akampiga? Huyo mtu ana msaada gani? Narudia, atakufeki kuonekana kwamba yeye ana nia nzuri, lakini mwisho wa siku anachopambana apate watu wengi ambao wataenda nao kwenye kibiriti cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka kuna vitu angalau nikupitishe kwa haraka. Ni nini kusudi la hiyo roho ya kukata tamaa kwenye maisha yako? Lengo la hiyo roho ya kukata tamaa. Elewa kwamba hii ni roho itendayo kazi kama roho nyingine zozote za uharibifu. Hebu sema ni roho itendayo kazi kama roho nyingine zozote za uharibifu. Bwana asifiwe. Nini lengo la hii roho ya kukata tamaa? Kwa nini hii roho inakuandama kiasi hicho? Namba moja, jambo la kwanza, inahitaji kukuondoa katika nafasi yako na Mungu ili upate kujiondoa wewe mwenyewe. Inakuondoa katika nafasi yako na Mungu. Ili ni mara ngapi umehisi unataka kujiondoa katika kufanya kitu ambacho ulikuwa umeanza? Hii ndio roho miongoni mwa roho zinazotenda kazi. Bwana asifiwe. Kwenye maisha inataka ikuondoe katika nafasi. Pointi ya msingi, hii ni roho inataka ikuondoe katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Kazi ya hii roho ni kukutoa kwenye position ambayo Mungu amekuwekea. Hii ndio kazi yake ya kwanza. Hii haipambani katika hali ya mwili, haipigani na mwili. Hii ni roho ambayo inafanya kazi sana ikishambulia akili zako. Andika hiyo pointi. Roho ya kukata tamaa ni roho ambayo inapigana sana na akili zako. Kwa hiyo haioperate katika mwili, ila inakuataki katika ufahamu. Inachosha akili zako, inachosha akili zako. Hii roho iliwavamia hata baadhi ya watumishi wa Mungu katika Biblia. Hii roho iliwahi kumtesa Daudi. Sasa sijajua kama wewe umefika hata robo ya upako wa Daudi. Kuna mahali Daudi kwenye ile Zaburi nafikiri ya 77 mstari wa 2 anasema nafsi yangu iligoma kufarijiwa. Yaani alifika mahali ambapo alikata tamaa na nafsi yake ilikataa kufarijiwa. Haujaona mtu ambaye amepitia mazingira fulani. Kwa mfano, mimi nilishamkuta mama mmoja, ni shangazi yangu, alifiwa na mume wake anayempenda, tena alishawahi kuja naye hata hapa. Siku hiyo nilimkuta analia, ile siku ya msiba, yuko chumbani, amefika mahali anasema, Mungu, kwa nini usingenichukua na mimi? Yaani anaomba na yeye tunapumzika yule tuwazike pamoja. Alikuja mchungaji mahali anakoabudu, akajaribu kuongea maneno ni mazuri, sio mabaya, ni mazuri ya kutia moyo, kumwambia mpendwa, haviko hivyo. Yule mama aliongea, aligeuka hivi kwa hasira, akamwambia, hivi umeshawahi kufiwa wewe? Akamwambia, huelewi ninachopitia. Yule baba hasira ikawaka, ni mchungaji wake.
Akasema wewe una imani ya namna gani? Yule mama akamwambia, imani ipi hapa? Imani ipi? Ipi? Mwenzangu amekufa ipi? Ikabidi tulimuite yule baba mchungaji pembeni. Nikamwambia Biblia inasema kwenye Zaburi ya 77 Daudi nafsi yake iligoma kufarijiwa. Kwa usije ukamhukumu huyu mtu. Imeandikwa. Kwa hiki anachofanya kimeandikwa, kipo, ni neno. Kwa tutafute namna ya kumsaidia. Daudi nafsi yake ilipokataa, kuna namna gani Mungu alifanya ya kumsaidia kwenye mazingira yale? Bwana Yesu asifiwe. So kuna sentensi utaongea lakini maneno yako hayatoshi. Mnanielewa wapendwa? Yule baba akaniangalia, hakunielewa. Nikamuita rafiki yangu mchungaji Mweta alikuwepo. Nikamuita na mama, afu nikamwambia twendeni kwenye kile chumba. Afu nikamwambia Roho Mtakatifu, nipe namna ya kumvusha huyu mtu. Nikaongea neno moja, nikamwambia hata mbingu inajua hii hali ni ngumu sana. Akasema umeona mchungaji? Yaani ilibidi nikae upande wake kwanza. So huwezi kuongea kitu critical akakuelewa. Nikamwambia hata Mungu anajua si jambo jepesi, si namna nyepesi, kibinadamu ni ngumu sana. Hata mimi ninajua, najua jinsi mlivyopendana, najua jinsi yule mtu alivyokuwa. Nikaanza kueleza sifa za yule mtu, nikaona anavutika, anakuja. Akaniambia wewe unanielewa, wewe unanielewa, wewe sasa ndio utakayehubiri pale, utaeleza vizuri wewe. Nikaona amejaa kwenye 18. Alipoingia kwenye 18, nikamwambia mama yangu, hebu mkumbatie huyu mtu alafu tuimbe tenzi. Alafu tukaimba Yesu nipendaye kwa imba na mimi utoshaye mo yafiche mwako shemi. Tulipoingia ubeti wa pili, ishia hapo hapo, niko kwenye kufundisha. Tulipoingia ubeti wa pili, alipiga ukunga ile kelele, alafu alimng'ang'ania mama, alimbana, alafu alitapika sana. Nikasikia ndani yangu nimetenda, nikajua kukata tamaa ni roho na inatengeneza nyongo kama sumu ya mauti kabisa. Na hii ndio ilikuwa siri ya Daudi. Kila alipokuwa anapitia mazingira yale, alijifunza kuimba nyimbo za kuabudu. Zaburi nyingi unazozisoma hizo ni nyimbo za Daudi. Nanielewa? Kwa hiyo kwa namna ya kawaida hizi tenzi zina uvuvio, zina upako fulani ambao wote waliotunga hawakutunga kwenye namna ya kawaida, walitunga wakiwa wamepita mahali pagumu sana, pagumu sana, kama ile tenzi namba 23. Yule baba alifiwa na watoto siku moja pamoja na mke, na kila kitu kilipotea. Akiwa njiani anaenda, amesikia kuna ajali imetokea ya ile boti ya kifahari. Anafika, anaambiwa na watoto wote wamekufa na mke amekufa. Ndipo akasikia kuimba ule wimbo, nionapo amani kama shwari. Bwana asifiwe. Sijui wangapi mnanielewa. Unapoimba katika roho na kweli, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu Inaenda kuibusti nafsi yako, na nafsi inapokaa sawa, hapo angalau una uwezo wa kuomba na ile roho ikakuachia. Wangapi mmenielewa? Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kukuondoa katika nafasi. Utaisoma Zaburi ya 55 na kupa homework ule mstari wa 5 na wa 6. Unapaswa kufahamu ni kwa namna gani utapambana nayo, kwa sababu ni vita ya ndani, ni vita ya ndani ambayo inaweza ikapelekea ukapita mahali ikakufanya hata kama ulikuwa ni muombaji ukaacha kuomba, kama ulikuwa ni mwimbaji ukaacha kuimba, kama ulikuwa una ndoa ukatamani kuikimbia hiyo ndoa, kama ni kanisa ukawa tayari hata kuhama hiyo madhabahu, na itakujengea hali ya chuki. Andika hichi kipengele: kuchukia wapendwa wenzio, kumchukia mchungaji. Na mara nyingi itakupelekea kwenye hali ya kutaka kujitenga, kujiisolate, kukaa peke yako peke yako. Yaani wewe unataka kukaa mwenyewe, kukaa peke yako, hautamani kukaa na mtu. Ikianza kufika hali hiyo ya kukaa mwenyewe ni mbaya sana. Wangapi mnanielewa? Hutamani kukaa na mtu. Wapendwa, unapopitia tafuta swaiba wako wa moyoni, angalau yakifika hapa huo unatapika. Kubwabwaja ni kupona. Sema kubwabwaja. Yaani ukosi yule mtu atakaloongea kuokota hata moja, kuliko kukaa unagugumia, kwa sababu ina sumu mbaya. Wapendwa, unanielewa? Kuna vitu unaweza kuona ukiongea hueleweki, lakini ni roho ambayo huwa inatengeneza baadaye uchungu wa hali ya juu ndani ya moyo, na uchungu wa ukikaa kuzimu yote inakufuata. Hapo ndio mlango wa makorokocho. Sema makorokocho. Hapo ndio wakina Subiani kama walikuwa wanaenda evening walk, wakiona na wao wanaingia hapo, wakina Chuma Ulete na wao wanaingia. Yaani mapepo yote yatakapo. Bwana Yesu asifiwe. Hana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, ni nini kusudi la hiyo roho? Namba 2, roho ya kukata tamaa inataka kukuondoa tu katika hatua ya mwisho ya mafanikio yako. Ipo kukuondoa tu kwenye hatua ya mwisho, kwenye final round, mahali ambapo umekaribia tu kupenya. Hii ndio huwa inaibuka, haibuki mwanzo. Naongea na mtu ambaye aidha umewahi kupitia ninachoongea. Wangapi wamewahi kupitia hii hali ya kukata tamaa? Naona wapo. Sasa wewe ambaye hujawahi pitia, yamkini kinakuja mbele. Kwa hiyo jiandae kwenye hii shule, itakusaidia. Ila nataka mnaoniombea angalau niwavunjie hilo agano lenu la kuniombea saa hizi. Kuna watu wananiombea, nawapenda, mbarikiwe, najua mnaniombea, lakini simameni ili angalau tuondoe huo upako wa kuniombea. Si mnanielewa? Yaani kuna watu kwa kweli wanajitahidi, lakini ninaona macho yao yanatafuta hadi maono kabisa, wamefunika. Hebu ruka ruka hapo. Hii ni amri, si uko ndani ya kanisa. Nikikwambia ruka ruka utapewa kesho milioni 100 na Yesu. Mbona utaruka fast? Haya, ruka ruka. Kesho Yesu anakubariki. Ruka ruka. Haleluya, haleluya. Itika amina. Wewe Neema, mbona uitiki amina? Haleluya, haleluya. Kwa sauti, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua hii roho tukiwa tunaiongelea haitaki uifahamu.
Ili kumaliza. Wewe Jessica, mbona urukiruki? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe Robert, ruka ruka. Haleluya, haleluya. Haya, inama kidogo. Inamisha mdogo. Haya, inuka juu. Inama tena. Haya, lala kushoto. Lalia kushoto, inama hivi kushoto. Tena peleka mikono juu. Alafu piga makofi. Bado sema Yesu, Yesu. Huku naruka ruka. Nimekwambia ruka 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 ruka. Mbona mnanong'oneza? Nataka kelele. Upande huu, upande huu, upande huu. Piga kelele. Upande wewe, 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 wewe. Wewe sio ulikuwa unaniombea. Naona macho. Upande huu bado bado. Piga kelele. Ndio. Si mnaona hizi roho zilizokuwa zinaniombea nazo zinaondoka. Piga kelele. Zipo hizi. Pelekeni theater. Pelekeni. Piga kelele bado. Piga kelele. Sema Yesu, nakupenda. Umenifunulia leo kwa kuwa mwisho wa ushindi wangu umefika. Amen. Jamani, pelekeni theater. Amen. Naomba msalimie jirani yako, mwambie sasa usimuombe tena kuhani. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa neema ya kuona hiyo roho ya maombi na wakati wake. Kwa hiyo unapokuwa umefika hatua ya mwisho, jambo ambalo unatakiwa ni hili: usiangalie tu sasa kitu gani unapitia. Umenielewa? Hii roho ya kukata tamaa, ninakueleza kipengele hiki ni moja ya roho inayoweza kukujulisha kwamba dalili ya kuzaa kwako vitu vya rohoni umefika, na nguvu ya Mungu ndani yako ya kusukuma imeisha. Isaya 37 mstari wa 3. Hezekia anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hazipo. Halafu maneno mengine anasema wakati huu ni wakati wa dhiki sana. Maanake kuna hali ya kukatisha tamaa ambayo inataka izime kuzaa kitu fulani. Tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiki kinatokea saa ambayo unakaribia kuzaa vitu vya kiroho. Labda hapa niongee kwa ufupi. Kila mtu, mwanaume na mwanamke, tulivyoumbwa na Mungu katika hali ya roho, kila mtu ana kitu kinaitwa tumbo la uzazi wa kiroho. Hebu sema, nina tumbo la uzazi la kiroho.
Tumbo la uzazi la kiroho.
Na kila mtu ana uwezo wa kubeba mimba.
Kila mtu ana uwezo.
Bwana asifiwe. Nilishawahi washuhudia mara kadhaa, ilinipa shida sana 2012 mwishoni, nilipokuwa ninaota nimevaa dela alafu nina mimba na mimi ni mwanaume na nilikuwa mchanga bado, na kila ninayemuuliza ananiambia, mtumishi, utakuwa umelishwa chakula cha mizimu hicho. Kwa nakemea na pambana. Ikapita miezi kadhaa nikaota tena nina mimba, na safari hii ninaota tumbo kubwa, halafu natembea nimechoka, na wakati huo siwezi kuomba, siwezi hata kumaliza tenzi ile beti moja. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia nenda faragha. Nilipoenda akaniambia hii mimba tafsiri yake umebeba huduma, hili ni kanisa linatakiwa lizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikamuuliza mwenzangu Mariamu, ulimwambia mtoto huyu anaitwa Yesu, mimi huyu anaitwa nani? Akaniambia huyu anaitwa Horebu. Nikamwambia mwenzangu, ulimuonyesha zizi ambalo wamejifungua, zizi langu liko wapi? Akaniambia zizi lako lipo Kimara Glory Hostel. Nikamwambia pale sina hela. Akaniambia je, ni askari gani anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii huduma ambayo umeiona na umekaa inakubariki, unaruka, unasifu. Mwenzio nilibeba mimba Tumboni. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia anaongea maneno haya. Baada ya kuwaona Wagalatia walianza katika roho, wanaenda katika mambo ya mwili. Aliongea kwa hasira akasema, ni nani aliyewaloga? Lakini baadaye akaongea lugha ambayo tunasema ni lugha ya uzazi. Akasema, navionea utungu vitoto nilivyovizaa. Neno utungu ni neno la mwanamke anayeenda leba kujifungua. Mnanielewa? Sisemi uchungu, neno utungu. Wangapi wameshasikia neno utungu? Hilo neno ukilisikia unafikiri lina tafsiri gani? Naomba mnijibu, lina maana gani? Na uchungu wa kuzaa. Kwa hiyo Paulo anaposema navionea utungu vitoto nilivyovizaa, kwa lugha nyingine alikuwa na tumbo la kubebea mimba ya hawa watoto. Haleluya. Unafika wakati unamwomba Mungu akuinue kiuchumi. Kwa mfano, Mungu anapotaka kukuinua huwa kuna wakati analiruhusu neno lake ambalo lilileta wazo la hiyo biashara, lile neno linaingia ndani kwenye hilo tumbo la kiroho na linaendelea kutungisha mimba, na ile mimba inakuwa, na kuna wakati wa kuzaa hayo maono. Ule wakati unapofika, adui na yeye anapambana kuhakikisha kile kitu hakizaliwi. Ndio maana kuna vitu vingi ndani yako ulisikia msukumo kuanza, alafu ukaanza na baadaye ukaishia njiani. Na kuna vitu ulianza kutaka kuvifanya halafu kuvifanya. Angalia ile spidi uliyokuwa nayo imeishia wapi. Hilo ni moja ya vita inayofanya kwenye maisha yako. Chapia Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho ninakushauri, jifunze kujaribu kunena na moyo wako. Jifunze kujaribu kunena na moyo wako. Usemeshe tu, sema moyo wangu sikia. Kwa nini kukata tamaa? Daudi alikuwa anausemesha. Zaburi ya 42 anaongea, anasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi ni moyo. Kuna muda inainama, na ikiinama huwezi kuona ahadi za Mungu mbele yako. Haijalishi Mungu alikuahidi vitu vikubwa vingapi, inafuta. Haleluya. Ngoja nikusaidie. Jifunze, andika pointi hii, nitakuwa nachomekea. Jifunze hiki. Jifunze kukumbuka mahali ambapo Mungu aliwahi kukuvusha wakati wa nyuma. Hii roho huwa inaweza ikakusahaulisha. Hakuna mtu ambaye amefika mahali alipofika kama kuna mahali ambapo hajawahi kupita. Hakuna. Kumbuka kuna nyakati fulani ulipita pagumu sana, na huyo Yesu alikusaidia. Kwa nini usibebe ile picha ya ule mwendo ambao alikuvusha? Kwa hiyo kumbuka yale, alafu isemeshe nafsi yako. Daudi alimwambia mfalme Sauli, alimwambia mfalme, sikia, huyu Mfilisti huyu yule Mfilisti haikuwa roho ya kawaida, ile ilikuwa ni roho ya Goliath ya kukatisha tamaa. Unamuona mfalme Sauli na Israeli wote wanamwangalia lile njemba linashusha dozi ya matusi asubuhi, linawatukana wao na Mungu wao, linashusha dozi mchana, linashusha dozi jioni. Wanaume wote wanatoka kama mbwa koko vile, wanafiata mikia, wanarudi. Wote walikuwa wanaogopa. Daudi, mbinu iliyompa kushinda, alimwambia mfalme Sauli, Mungu alinisaidia nikiwa porini na chunga kondoo wa baba yangu. Hiyo ni Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 30. Anasema alipokuja simba kukamata wale kondoo, nilishika ndevu nikaua. Alipokuja dubu nikaua. Kona huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu atakuwa ni mmoja wao. Kilichomsaidia Daudi ile vita ni kwamba alikumbuka uaminifu wa Mungu katika nyakati alizowahi kupita. Alikumbuka msaada wa Mungu katika maeneo ambayo aliwahi kupita. Kwa hiyo akabeba zile shuhuda.
Na alipozibeba akaziangalia na wakati aliyopo, halafu hali ile ikayeyuka. Pigie Bwana makofi, glory. Kwa nini unakuwa mwepesi kusahau? Kwa nini unakuwa mwepesi kusahau? Chochote Mungu anachofanya, mbingu haisahau. Kwa nini wewe unasahau? Kwa nini kuziona shuhuda za Mungu kama unakula peremende vile, ikiisha utamu unaitema, alafu ukumbuki kama ulikula? Kwa nini? Jifunze kutunza zile shuhuda za Mungu ndani yako, so huwa zina msaada wakati ujao. Kumbuka hii roho ni moja ya silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia. Katika silaha kubwa shetani anazozitumia, leo nikusaidie. Silaha kubwa ya kwanza anayoitumia shetani ni hofu, na hii roho huwa inaendana na hofu. Silaha ya pili shetani anayoitumia huwa ni hali ya kukata tamaa. Silaha ya tatu anayoitumia huwa ni mauti.